BREAKING NEWS, Jonas Mkude ni mwananchi, deal done. Uongozi wa klabu ya Yanga umemtambulisha rasmi Jonas Gerald Mkude ambaye alikuwa ni kiungo wa zamani wa klabu ya Simba na leo hii tayari ametambulishwa na klabu ya Yanga baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya wananchi. Jonas Mkude aliachwa na Simba mwisho wa msimu huu na kupewa ile thank you, jambo ambalo uongozi wa Yanga umeweza kuzungumza naye na kumsajili kama mchezaji huru. Jonas Gerald Mkude anatarajiwa kuungana na viungo wengine wa Yanga kama Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Salum Abubakar Sure Boy, Zawadi Mauya kwenye eneo la kiungo kwa ajili ya kuunganisha nguvu kwa ajili ya msimu unaokuja wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wapo wengi wanaobeza usajili wa Jonas Mkude wakisema ni kwa nini Yanga wamemsajili Jonas Mkude, lakini mwananchi unaweza kuandika ujumbe wako wa maoni kuhusiana na usajili wa Jonas Gerald Mkude kujiunga na klabu ya Yanga. Je, ni big yes kwenye usajili huo ama big no, kwa maana ya kwamba Yanga wamezingua? Yanga wanakuwa na utajiri mara baada ya kumkamilisha usajili wa Jonas Mkude, wanakuwa na utajiri mkubwa katika eneo la kiungo kulingana na kuwa na midfielder wengi, kwa maana ya viungo wengi katika eneo hilo, jambo ambalo linawapa nguvu kubwa kuelekea kwenye msimu unaokuja wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa, kwa kuwa Jonas Gerald Mkude nungu nungu ana uzoefu mkubwa. Kikubwa zaidi, Jonas Gerald Mkude amekabidhiwa jezi namba 20 na sio jezi namba 6 kama ambavyo wengi walikuwa wanadai. Jonas Gerald Mkude amekabidhiwa jezi namba 20 mara baada ya kujiunga na klabu ya Yanga leo hii, ambapo tayari wamemtambulisha mida hii ya usiku, mida ya saa 2 na dakika 15, Yanga tayari wamemtambulisha Jonas Gerald Mkude kuwa ni mwananchi.